Bwana Kitenge Comedian, mrembo wako labda mtonyo kiasi gani umetumika mpaka mavazi kupendeza kiasi hiki?
Hiyo akitaja sasa hivi ndio itazua taharuki kama ilivyozua kipindi kile. Unajua, alisema tu nywele ni ukweli, alisuka kwa milioni 7, lakini watu wali, ile clip ilizunguka tu, kila mtu ana yake kivyake, lakini sasa hivi na sio vizuri kutaja, lakini sio chini ya milioni 14.
Milioni 14. Bwana Beyonce wa Buza, milioni 14 umezitumia siku ya leo kwa kupendeza mavazi kama haya. Vipi?
Kawaida kwangu.
Kawaida sana.
Si nipo na Kitenge anafanya kazi na mimi nafanya kazi. Unajua urafiki ukidumu mnasaidiana mpaka mambo mengine ambayo yani sisi ni kama familia sasa hivi. Unajua ukiwa na rafiki sana, urafiki ukidumu, mkisaidiana mambo mengi mnakuwa ndugu.
Unadhani kwa Kitenge Comedian kwa kutuma kama hivi, kukujali, kukuvalisha pamba kali kama hivi zaidi ya milioni 14, mrembo kama wewe unakuwa unajisikiaje?
Vizuri kwa sababu napenda kupendeza. Yeah. Kwa hiyo napenda na nafurahi kwa sababu urafiki unazidi kukua zaidi, afu utadumu kwa muda mrefu. Yeah.
Kuwa chini ya Kitenge Comedian, nafasi hii uliitafuta kwa muda gani?
Chini sisi tunafanya kazi wote.
Mimi ndio nilitafuta nafasi ya kuwa na yeye.
Wote ni mamena.
Mimi nilimfahamu Stella before, yani ujue. Hata before hata ile ugomvi ule na Ebitoke kwenda sio kuvua na wigi sio nini, ile ilikuja kutokea baadaye, lakini mimi ndo nilianza kuwa na muapproach before yani. Lakini later on mambo yote yaliyotokea yamepita, tutaki kuyakumbushia. Tulichobakia ni kwamba mimi na yeye ni marafiki wa karibu na tunafanya kazi. Kwa hiyo lakini mwanzoni mimi ndo niliwish kuwa karibu na yeye. Yeah. Kwanza hata ukimwangalia, yani kila mtu akimuona ana wish kuwa karibu yake. Yeah. Kwa mimi ndo niliwish yani kuwa karibu na yeye.
Kitenge alikuja kwa mbinu zipi mpaka Beyonce wa Buza ukampa nafasi kwamba Kitenge, nimekubali sasa ukae we unimiliki mimi Beyonce wa Buza?
Kazi. Huyu ni mtu ambaye ana ideas, ana mawazo ya kufanya kazi ya pesa ndefu. Unajua kama yeye ana umri mdogo. Kwa yani vitu ambavyo anafanya ni vikubwa sana, ambavyo akiendelea hivyo baada ya miaka 5 atakuwa mbali sana. Kwa hiyo mimi napenda kufanya kazi, alafu napenda kuwa na mtu ambaye anapenda kufanya kazi. Kwa hiyo yeye napenda kuwa karibu yake kwa sababu kila anachonishauri kiukweli naenda poa yani. Yaani mipango inatiki. Kama ni mwalimu ni mwalimu mzuri. Yes.
Beyonce wa Buza huyo. Unatisha mama.
Kawaida.
Inasemekana unakula mtonyo mrefu sana wa Kitenge Comedian. Yani vile
Kawaida tunafanya kazi. Unajua nikwambie kila mtu anakula kiwango anachokitafuta. Kwa mfano hata mtu wa kawaida, ndio maana wote tunaishi, maskini wanaishi, matajiri wanaishi, watu wa kiwango cha chini wanaishi. Kila mtu anaishi kwa kiwango alichonacho, au kila mtu anatumia pesa, matumizi yake yanakuwa makubwa kwa pesa ambayo anayo. Kwa maskini anatumia kwa kiwango chake na tajiri anatumia, au na mtu ambacho amejaliwa nacho anatumia kwa kiwango chake ili asije akafilisika. Kwa sababu ndio maana mimi nakwambia napenda mtu ambaye anapenda kazi, kufanya kazi, kutafuta pesa, kwa sababu pesa hata ukiwa nazo hata mamilioni mia ngapi, hata 1 billion, lazima zitaisha tu, lakini ukiwa ni mtafutaji haziwezi zikaisha. Yes.
Kitenge Comedian, unajivunia kitu gani kuwa kwenye mahusiano na Beyonce wa Buza?
Sasa hivi tuna uhusiano wa kazi.
Ah bwana.
Sisi tunafanya kazi.
Kitenge mbona tugeuka geuka sana mzee?
Sisi tunatafuta hela, tunafanya kazi. Tuna msanii wetu tunamsimamia bado yule yule ni Paterne, lakini huko mbeleni ndo tutakuja kusema tunamuongeza nani. Lakini sisi tunapiga kazi usiku na mchana ndo kama hivi. Na soon tunaachia nyimbo ya Paterne. Hatuwezi kuitaja sasa hivi hapa, lakini itakuwa ni exclusive. Yeah.
Ah, yule msanii wenu wa Marekani bado mpo naye?
Bado tupo naye yani, bado tupo naye yani.
Kia level ipi mpaka sasa?
Sasa hivi amefikia katika level ya kupata shows huko huko Marekani, ambacho ni kitu ambacho tunajivunia sana. Mimi pia najivunia sana kufanya kazi na Beyonce kwa sababu huyu mtoto ana nyota ujue. Huyu mtoto ana nyota. Na ndio maana nakomaa naye tunaendelea kupiga kazi hivi hivi yani. Yeah.
Beyonce wa Buza una nyota kali sana, Kitenge anasema hapa. Ni kweli?
Yaani kati ya mastaa wote wa kike huyu hapa Beyonce wa Buza ndio ana nyota kuzidi mastaa wote ambao unajua wewe wa kike. Yes.
Bwana, nyota hiyo Beyonce wa Buza uliipata wapi ama umeirithi kutoka kama wapi kwenye familia yenu?
Nimezaliwa nayo kwa sababu kwanza mimi nina nyota, ndio maana nina star, ni star, ni maarufu, lakini wengine, mastaa wengine wa kike wengi wanatumika sana, ndio maana kuwa maarufu, lakini mimi sijatumika yani kihivyo. Mimi najiamini kuamini star ambaye yani kwanza mimi siupendi ustar, unanipenda. Wengine wanaupenda ustar ndio maana wanautumikia sana, wanadhalilika, Wengine ni kila ukimwona mtu fulani unajua huyu unajua hivyo, una habari zake unazifahamu. Kwa mimi hata mtu azunguke atafute habari zangu, sina habari mbaya. Kwa mimi ustaa unanifuata. Yaani kwanza sasa hivi niko busy, lakini bado tu niko busy kweli na mambo ya biashara zangu. Yo.
Kitenge anasema kwamba hampo kwenye mahusiano ya aina yoyote, lakini hapa the way tunapokuwa tunaongea hapa naona Kitenge na kushikashika sana. Ni kweli hampo kwenye mahusiano?
Unajua tuko yani ni mambo ya kizungu. Hiyo ni kawaida, yani kunishika hii ni kawaida. Yaani wewe ni kama kakaangu. Kwa hiyo kaka kumshika dada si kitu cha kawaida.
Nakushika kimahaba na kushika.
Kwa mimi nikiumwa dada yangu kakaangu hawezi kunibeba. Anaweza kunibeba, akaniogesha, akanibadilisha, ni kitu cha kawaida.
Ukiangalia hapa tunapokuwa tunapiga story hapa naona the way anavyokuwa anakushika na
Amezoea tu, anapenda mzungu huyu.
sababu anakushika yani kimahaba kabisa.
Nyamwezi hapana. Sio.
Unajua kuna kushika ile kushika, lakini kuna kushika ile ya mahaba ile.
Hapana, yaani mahaba ya upendo, mahaba tu, kwa sababu ukimpenda mtu lazima umkee, umjali.
Angalia mkono wa Kitenge hapo shingoni.
Ya kaka na dada mama.
Wewe angalia mkono Kitenge. Kitenge acha kuyeyusha bwana.
Wewe yani mimi huko sisi tulishasahau. Sasa wewe ndio unataka kutukumbusha ambapo sio vizuri kunani kurudia tu. Sisi hatuko huko, sisi tupo busy kufanya kazi. Na huyu sasa ameshakuwa ni dada yangu na nampenda sana. I love my sister.
Yule mrembo ambaye alikimbia na hela. Ndio huyo Beyonce wa Buza ama ni mwingine?
Yale yalishapita, alafu yakumbushie inakuwa sio vizuri, alafu ukizingatia hata vitu.
Ilikuwa ni hasira tu, zilikuwa sio kweli, ni hasira tu, kwa sababu alijua hatuwezi kuwa labda pamoja, hatuwezi kufanya kazi. Ile unajua hizo ni hasira tu, lakini zishapita. Sasa hivi tunafanya kazi, ndio maana tumesema tumesahau yaliyopita, tunaganga yajao. Pesa ni muhimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kama tunaweza kukaa wawili tukaitafuta pesa, bora tutafute maisha.
Yeah.
Lakini ule mtonyo ulikuwa ni mrefu sana. Kwa nini mmeamua kuupotezea hivi ghafla ghafla hivi?
Sisi yani sio huo, sisi tumeinvest pesa nyingi sana mpaka sasa hivi.
Tunatafuta, sisi ni watafutaji. Yeah.
Imagine unamchukua msanii Tanzania, unampeleka Marekani, anaishi kule, anafanya kila kitu. Unajua kwa mfuko wako wewe. So that's a lot of money. Kwa hiyo yeah, ni kawaida. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo sisi tumeamua kuvipotezea tu, sasa hivi tumejikita kwenye kazi, tunafanya kazi basi. Yeah.
Kazi zako za sanaa comedy zinakwendaje kwa sasa?
Yes.
Comedian Kitenge, comedian Kitenge, comedian.
Zinakwenda vizuri na mimi ndio comedian pekee ambaye niseme ni international comedian pekee, kwa sababu hata ukiuliza wote, hata ulishafanyaga interview na Pilipili akasemaga kwamba mimi ndio comedian pekee naongoza kufanya shows nyingi sana nje ya Tanzania hii. Na kweli hata bio yangu inaonyesha na video zinaonyesha na clip zinaonyesha. Kwa hiyo hata mimi nikikaa kimya mwaka mzima, sidhani kama kuna mtu anaweza akaja kaivunja hii historia, kwa sababu mimi ndo nimedrill kule, unaona? Kwa hivyo lakini kazi zinaendelea na nilikuwa naendelea kuandaa projects za stand up comedy. Tayari nimesha shoot, nipo na comedians wenzangu, kuna Madirisha comedian sasa hivi naye anakuja vizuri na muda sio mrefu na nyinyi mtaanza kumuona huko. Unaona katika platform zetu. Kwa hiyo projects zipo na tumesha shoot tayari, vipo ndani. Kwa hiyo tutaanza kuzirelease. Kwa hiyo ukimya kutokuonekana, nilikuwa nafanya kazi. Yes, kazi mbili, comedy pamoja na kazi ya Patel. Yes.
Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri sana.
Kwa hiyo muda sio mrefu tutamuona Beyonce wa Buza ndani.
Hiyo sasa itakuwa ni exclusive.
Ngoja zungumze Beyonce wa Buza, tutegemee kukuona kwenye baadhi ya comedy mbalimbali za Kitenge Comedian.
Yaani chochote tunaweza kufanya mimi na Kitenge.
Yes.
Imradi tumekaa chini na tumeamua tufanye, tunafanya chochote, ili mradi tunaingiza pesa.
Yeah.
Ebitoke inasemekana kama hapendi hivi Kitenge Comedian kuwa karibu na Beyonce wa Buza.
Kwa hiyo hata kama hapendi mimi ndo ninafanyaje? Yes, na mahusiano yake na maisha yake. Mwisho wa siku atabakia kuwa dada yangu. Mimi siwezi kufanya vitu vingine vingine na dada yangu. Kwa hiyo lazima nitafute mtu mwingine nifanye maisha yangu yaendelee mbele. Kwa hiyo kama anaongea, kama ananisusa, kama ananikana, kama ananiongelea vibaya, ni maisha yake. Yes, ameamua kufanya yeye mwenyewe. Lakini mwisho wa siku damu itabakia kuwa moja, nitabakia kuwa na maisha yangu na atabakia kuwa na maisha yake. Yes, ni hivyo tu.
Wanaosema kwamba Kitenge Comedian hana mtonyo, anategemea tu mtonyo wa dada yake Bitoke. Haya maneno yana ukweli ndani yake ama tu ni watu wanaamua kumchafua Kitenge Comedian kwenye mitandao?
Wamesema, mimi mwenyewe nawasikia wanasema. Kwa hiyo wao ndo wananijua mimi kuliko mimi ninavyojijua mwenyewe. Watu wao wapo. Unajua hata wewe kuna mtu anakujua kuzidi hata unavyojijua. Kwa mimi sijui ndo ananiambia kumbe mimi sina hela. Yaani ndo najijua leo kumbe hela sina. Yaani wewe ndo unaniambia, mimi siwajui. Lakini mimi nimeacha kukaa na Ebitoke ni muda mrefu sana. Kwanza nilianzaga kukaa na nani, na Precious Stella, Beyonce. Then later on mambo fulani yakatokea tukaamua hivi na hivi na hivi, ana kwake mimi na kwangu na sikai kwa Ebitoke. Kwa hiyo wanaosema natumia hela za Ebitoke labda kwa Bluetooth. Natumia hela za Ebitoke kwa Bluetooth. Maana yake nazitumia vipi na kama mimi nakaa peke yangu?
Ngoja Beyonce wa Buza aweze kuthibitisha hapa. Beyonce wa Buza upo karibu sana na Kitenge Comedian. Vile vihela vile vya Kitenge Comedian unaviona, unavyoona wanapata kwa njia zipi? Kule kwa dadake kule au inakuwaje kule? Anapata kwa Ebitoke ama?
Hapana, hapati kwa Ebitoke. Kwanza anafanya kazi.
Yes.
Cha pili amewekeza sana. Kuna vitu vingine ambavyo bado havijawekwa hadhara.
Yes.
Vikija tukija labda tukiongea hapa tuanze kuonyesha labda ndo, lakini kuna vitu ambavyo anafanya ambavyo hamjaviona. Kwa sababu kuna vitu vingine mtu anaweza kuamua kufanya biashara zake asiziweke kwenye media, yani azungumze labda asiposti Instagram, lakini anafanya kazi. Sio lazima kila kitu uanze kukiweka, kwa unasubiri kikishakuwa kikubwa zaidi uanze kuwaonyesha watu, waambie mimi nilikuwa hivi nafanya hivi. Ndio maana sometimes muda mrefu unatukuta tuko busy hatuposti, lakini kila mtu anapambana.
Au namtetea tu?
Siwezi kumtetea.
Anasema ukweli, kwa nini mtetee bwana?
Siwezi, kwa sababu hao wanafanya wote. Kwa mfano kama ni comedian, hao walikuwa wanafanya wawili.
Anasema ukweli.
Kwa hiyo pesa lazima, kwa mfano hata wakifanya tangazo au kama wanapata wote, hata kama wana ubalozi wote wanafanya ubalozi, wanalipwa wote pesa, afu wanagawana, kila mtu anaweka kwenye benki, yule ana benki, kwa hiyo labda wanatumia benki moja, mimi sielewi, lakini mimi naamini huyo hawezi akajua account number au namba ya siri ya Ebitoke, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Tunapata wote. Mimi situmii hela za, na sijawahi kutumia mimi hela za Ebitoke. Tumefanya tu kazi wote.
Atajuaje siri? Atatoaje pesa bila kujua namba ya siri? Hicho ni kitu hakiwezekani.
Haiwezekani.
Hizo ni hasira tu. Kwa kuwa mimi na Ebitoke tulikuwa tuna maelewano mazuri. Kwa hiyo kuongea vile ni hasira, kwa sababu amemwona labda Kitenge yuko karibu na mimi. Yes.
Wanasema kwamba comedian yoyote yule anapokuwa kwenye mahusiano na mrembo yoyote yule, hata kama mpo kwenye zile sehemu zile za faragha, anakuwa kama anaonyesha comedy comedy hivi. Beyonce wa Buza, tupe ukweli hapa.
Sijawahi kuwa naye faragha.
Hatujawahi. Kabisa, yani katika kipindi chote ambacho tulishawahi kudate, hatujawahi kufanya chochote.
Bwana wewe.
Mimi nakwambia.
Lakini Kitenge.
Niseme ukweli. Huyu bado, mimi bado. Na wewe bado. Tunasubiria mpaka tukue wakubwa.
Kitenge.
Kweli mimi nakwambia.
Wewe Kitenge bwana, Kitenge.
Yaani mimi kwanza sijawahi kuwa kwenye mahusiano, ndio mahusiano ya kwanza. Na hayo mahusiano ya kwanza nilivyokuwa nayo na sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi haya mambo siyajui kweli kabisa. Mpaka tukaachana tunaangaliana, habari yako salama. Ah, basi sawa.
Kitenge.
Kweli kabisa.
Beyonce wa Buza mng'alo kama huu. Kitenge wewe kweli?
Hata mimi mwenyewe jinsi anavyong'aa nikaa namuonea huruma, hata kumgusa namuonea huruma na yeye hivyo.
Bwana. Kitenge, labda kuna management yoyote ambayo ina support kazi yako ama tu ni wewe mwenyewe una hustle mwenyewe?
Mimi nafanya kazi na makampuni tofauti tofauti. Nimekuwa nikifanya kazi na Swahili Flix na still bado nafanya nao, na kuna makampuni mengine pia nafanya nayo kazi. Yeah. Siwezi kusema kwamba yananisupport, it's because nafanya kazi kwao wananilipa na tunaendelea ku move on. Lakini pia kuna watu wakubwa wadau, wakina Mr. AD, wakina Mr. Jose, wakina nani hao, wananisupport sana na vitu kama hivyo. Yes.
Bwana, kipindi kile Kitenge Comedian unatembea na ule mkoba wa Ebitoke, watu walizungumza sana kwamba Kitenge si mle mna mikoba ambayo inasababisha kwamba yani mle kwenye ile pochi ya Ebitoke kwamba kulikuwa kuna mambo ya wazee mle ndio yanakupa nguvu ili kuhakikisha kwamba vile vichekesho vyako vinasonga mbele. Ni kweli?
Vichekesho vizuri, yani hata yani ukiwa una kichekesho hata uwe mchawi huwezi chekesha watu. Comedy is not a joke. Japo kuwa comedy ni compilation of a lot of jokes there inside, lakini it's not a joke. Comedy si kitu rahisi tu uchukue tu ifanye fanye hivi. Tuna vipaji na ndio maana tumekwenda. Yeah, of course. Na tuseme sisi tuna nyota. Tumezaliwa ndo tuna bahati hiyo, tuna kipaji na ndio maana tuna trend, tunaenda. Kwa hiyo hakuna uchawi hapo, ni vipaji vyetu. Lakini miongoni mwa watu, niseme ukweli leo na declare mbele za watu. Miongoni mwa watu ambao nimekaa nao, ambao ni ndugu zangu, ambao ni watu wangu wa karibu, ambao wamepambana ni watoto wa kike katika dunia hii ni wawili. Kuna Ebitoke, alafu kuna Precious Stella. Na natamani hawa waje siku moja wakae kwa pamoja hivi maisha yaendelee. Ebitoke ni mpambanaji, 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 hapo mpambanaji tena. Na Precious Stella ni mpambanaji.
Ngoja tunamaliza sasa hivi.
Na Precious Stella naye ni mpambanaji, mpambanaji, mpambanaji. Kwa hiyo hapo hakuna uchawi, ni kazi tu kwenda mbele. Tunalala lisali moja masaa mawili. Yeah.
Bwana, neno la mwisho kwa watazamaji pale, bwana Kitenge Comedian kaka Ebitoke mwenyewe.
Yes, neno la mwisho kwa watazamaji, tunashukuru sana kwa support yao, kwa sababu hawa ndio wanaokuja kuview, wanakuja kucomment, whatever comment inayokuja iwe mbaya iwe nzuri, lakini sisi kwetu tayari ni engagement, wamejiengage na sisi. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba waendelee kutusupport hivyo hivyo. Yes. Precious Stella na yes.
Beyonce wa Buza.
Nawapenda sana mashabiki zangu wanaonipenda, ambao wanipendi.
Yes.
Wakae tayari kwa mkao wa kula.
Yeah.
Mahaba mazito na comedian Kitenge.
Hamna mahaba.
Natuacha.
Eh?
Tunafanya kazi.
Tunafanya kazi mwanzo mwisho.
Pateni soon anaachia nyimbo.
Inasemekana Beyonce wa Buza umeingia kwenye mahaba mazito na comedian ya Kitenge comedian kwa kutumia mzizi mzito.
Dada yangu.
Hamna kitu, hamna, hizi story tu zipo.
Sasa
Na mkiwa na kitu lazima mzungumziwe. Tungekuwa hatuna kitu hatuwezi kuzungumziwa. Kwa hiyo sisi tunazidi kuwaambia wazidi kutuzungumzia ili tubaki yani tubaki juu, yani tusishuke, hataki kushuka. Hataki kuwa juu kila siku.
Yeah.
Yeah.
Mzee Wamikito Nunu